Jambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa kisiwani Pemba, tukikuletea taarifa na matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya Afrika. Mimi ni Aisha Haji, tukianza na muhtasari wa habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi awatetea wazee katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Chadema wafanya uchaguzi wa kanda Pemba. Habari kamili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameziagiza taasisi zote zinazotoa huduma za ustawi kwa wazee kuzishughulikia haraka na kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wazee hao.
Dr. Mwinyi ametoa maagizo hayo ukumbi wa ZSSF Tibirinzi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wazee duniani.
Hatua ya kuwapatia vitambulisho hivyo wazee waliobakia zinaendelea kukamilishwa. Napenda niwaahidi kwamba serikali itazidi kuimarisha mazingira yawe bora zaidi kwa wazee wote. Ndugu wazee, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kwa upande mwingine, serikali itazidi kuangalia vyema mpango wa pensheni jamii kwa lengo la kusawazisha changamoto zinazojitokeza. Dhamira ya serikali ni kuongeza ufanisi kwa sababu pensheni hii ni muhimu sana katika kuwasaidia wazee na kuimarisha maisha yao na familia zao, ikiwemo kuanzisha shughuli mbalimbali za kujipatia kipato na kuimarisha ustawi wao kwa ujumla. Napenda kuchukua nafasi hii kuziagiza taasisi zote zinazoshughulikia pensheni jamii kuzidisha ushirikiano ili kuhakikisha lengo la kuwapa manufaa wazee wetu linafikiwa.
Akizungumza kwenye maadhimisho hayo ya siku ya wazee duniani, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuwapa wazee maisha yenye heshima kama wanavyotambulika kwenye katiba zote mbili za Jamhuri ya Muungano na Zanzibar.
Inafanya kazi kubwa kuhakikisha wazee wetu hawa wanaishi katika maisha ya heshima kama binadamu wengine, jambo ambalo limedhihirishwa pia katika katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 1984 na ile katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na marekebisho yake yote ambayo yamefanyika, ambayo zimeelezwa kwa uwazi haki za binadamu ikiwemo na haki za wazee wetu hawa.
Soma risala kwa niaba ya wazee wenziwe, mwakilishi wa wazee Salim Mata ameiomba serikali kuwapa kipaumbele wazee kwenye huduma za afya, usafiri na benki kwa kuwaharakishia mchakato wa kuwapatia vitambulisho.
Wazee na watoto kwa juhudi zao kubwa kuhakikisha wazee tunapatiwa vitambulisho. Hata hivyo, vitambulisho hivyo bado havijaanza kutumika kama ilivyokusudiwa katika kuwasaidia wazee kupata huduma stahiki za kijamii zikiwemo huduma za afya, usafiri wa umma, huduma za benki na kadhalika.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar, ndugu Saidi Isa Mohamed amesema tayari chama hicho kimeona fursa nyingi zijazo za kukikuza chama hicho visiwani Zanzibar.
Hayo ameyasema huko Kibirinzi, nje kidogo ya mji wa Chake Chake, alipokuwa akizungumza na wajumbe wa mabaraza ya uongozi wa chama hicho wakati wakitayarisha kufanya uchaguzi kanda ya Pemba uliomaliza muda wake kwa mujibu wa katiba ya chama hicho.
Tusimamishe wagombea na tunatamani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tushinde uchaguzi. Na ninachokuambieni, tutazungumza sana baada ya vikao vingine. Tuna fursa adhimu na adimu ya kushinda uchaguzi unaofuata. Tuna fursa tukiwa kwenye vikao vyetu baada ya kushamaliza uchaguzi, tutazungumza mambo mengine, lakini nasema tena tuna fursa adhimu na adimu, haijawahi kutokea toka siasa za Zanzibar za mfumo huu wa vyama vingi zianze, Chadema hasa Pemba.
Mapema naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu Juma amesema Chadema kimeanza kuota mizizi katika visiwa vya Unguja na Pemba na hivyo ni mafanikio makubwa kwa uongozi uliopo visiwani hapo.
Ninawarudishia viongozi wenzangu, wapiganaji wenzangu, makamanda wenzangu katika kanda ya Pemba. Mungu awabariki. Tumepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio ni makubwa mno. Chama chetu kimeendelea kukua kwa kiwango kinachoridhisha kabisa, na haya ni matokeo ama ni kielelezo cha namna Chadema inavyoendelea kuota mizizi katika visiwa vya Unguja na Pemba na namna inavyoendelea kukubalika na makundi mbalimbali. Na kinachofurahisha Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ni kundi la vijana. Hata ukiangalia zaidi ya 68%, tathmini zetu zinaonyesha zaidi ya
Wake Habibu Ali Khamis, katibu wa Chadema kanda ya Pemba, amewasihi wajumbe kuwachagua viongozi watakaoipeleka mbele chama hicho.
Tutakuwa tupo tena. Kwa hiyo twende tukafanye maamuzi yaliyo sahihi, tuchague viongozi walio sahihi ili watufikishe kule tunapohitaji kwenye malengo. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa mwaka 2025 tena kwa kishindo.
Tukae tujione tuko huru, tuko salama katika eneo hili, tufanye uchaguzi kwa salama ili Allah atuwezeshe tufikie huko tunakotarajia.
Hapa tumefika tamati kwa taarifa yetu ya habari ya siku ya leo. Tunakutakia siku njema.